Sana Mheshimiwa.
Leo hii ni mwendelezo tu wa safari ya kuelekea siku ya sheria hapa nchini Februari mosi mwaka 2022.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, baada ya neno hilo la shukrani, hatua itakayofuata sasa, Mheshimiwa, tutaomba uridhie ili tuweze kupata picha ya pamoja kabla ya wewe kuondoka maeneo hayo ambayo itafanyika hapo hapo, na zoezi ambalo tutaomba wakati wa kupiga picha hizo,
Katika safari hii ikiwa leo ni siku ya pili, kinachofanyika leo ni shughuli kama nne hivi. Kwanza, uzinduzi wa taarifa za sheria, yani Tanzania Law Reports, lakini shughuli ya pili ilikuwa ni uzinduzi wa faharisi ya sheria, yani index, orodha ya sheria mbalimbali tangu zianze kuanzishwa au kuratibiwa hapa nchini kuanzia mwaka 1961 hadi mwaka 2020.
Mheshimiwa Salwat, msajili Mahakama Kuu, nikuombe ili uje uongoze zoezi hilo, na baada ya hapo Mheshimiwa, tutakuomba utaelekea eneo la chanjo pale kwa ajili ya kushuhudia wale ambao wanachanja.
Kazi nyingine iliyokuwa ikifanyika hii leo ni uzinduzi wa mfumo wa e-wakili, mfumo utakaowasaidia kuratibu shughuli mbalimbali za mawakili ikiwemo shughuli zao na kuweza kuwafahamu katika utendaji wao. Lakini shughuli nyingine muhimu ambayo imeweza kufanyika hapa leo ni uhamasishaji wa kampeni ya Uviko 19 tangu uanze, umuhimu wake kwa wananchi na namna ambavyo serikali inalichukulia jambo hili katika mapambano, na imesemwa
Basi nimwachie Mheshimiwa msajili Mahakama Kuu ili basi aweze kuendelea. Asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Wilbert Chuma, Msajili Mkuu.
kwamba kila mtu awe kiongozi. Mimi ni Godfrey Kusolwa na Ndalini Media tunakwambia popote tunakufikia, usiondoke.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa ni wakati.
Toka mwaka 2006 majuzuu ya taarifa za sheria ndio yalikuwa ya mwisho kutoka, na kwa sasa leo hii kuna taarifa za majuzuu ya sheria kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2020. Lakini ambacho nataka tukieleza ni kwamba katika kupatikana kwa taarifa za majuzuu hayo kumekuwa na mchakato mwingi na pia kuingia katika mahakama mtandao na masuala ya TEHAMA. Hii imetuwezesha kuweza kupata maamuzi mengi ya Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani pamoja na Mahakama Kuu Zanzibar kwa ajili ya kuweza kupata hizo taarifa, na taarifa zote hizo za kuanzia mwaka 2006, 2007 mpaka 2020 kwa muda wa takriban miaka 14 zimeweza kutoka leo. Lakini ni kazi kubwa ya Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ni sasa ni mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria, na pia katibu Profesa Majamba na timu yake yote ambayo ni wajumbe wa bodi ya Law Report, ndio wamewezesha kuhakikisha kwamba taarifa hizi za majuzuu zinatoka, na pia uongozi wa mahakama kupitia mtendaji mkuu na kitengo cha maboresho pamoja na Mheshimiwa RCA na timu nzima ya mahakama ya watendaji wote. Kwa hivyo nilikuwa tu na machache ya kusema kwamba mchakato wa mahakama kuingia katika TEHAMA ndio umesababisha kuwepo kwa haya majuzuu ya taarifa za sheria ya takriban miaka 14 iliyopita. Lakini pia tuna kitu kingine kizuri kabisa kwa maana ya kwamba ni index au faharisi au orodha ya sheria zote nchini kuanzia mwaka 1961. Hii ilikuwa ni kazi ya Mheshimiwa Jaji Mkuu mwenyewe ambaye alifanya kuanzia mwaka 97. Ni kazi ngumu kubwa, lakini sisi wakati tunaendelea kuifanya kupitia management ya mashauri pamoja na maktaba tulikuwa tunashangaa yani ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Jaji Mkuu alikuwa anaweza kufanya yeye mwenyewe.
Katika shughuli hii za leo imefahamika kwamba TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano ni muhimu katika mahakama, kama ambavyo msajili mkuu wa mahakama ambavyo ameelezea mfumo wa e-wakili ambao ni mfumo wa kielektroniki wa mawakili.
Sogeeni huku mwisho ili tuweze kutosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo wa e-wakili ni mfumo kama nilivyosema wa kielektroniki ambao umeanzishwa mahususi kabisa kwa ajili ya kusajili, kutunza kumbukumbu na kuratibu leseni za mawakili pamoja na taratibu zote za mawakili. Mfumo huu ni mpya na umejengwa baada ya mfumo wa awali kuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukomo wa teknolojia. Mfumo huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, umejengwa na wataalamu wa ndani wa Mahakama ya Tanzania. Hivyo Mahakama ya Tanzania inamiliki kwa 100% Kwa kitaalamu tunaita source code. Hiyo iko mahakamani na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaumiliki mfumo huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo wetu huu wa e-wakili ulianza mnamo tarehe 5 Januari mwaka 2022 na mpaka sasa unaendelea kuratibu majukumu mbalimbali ya kiuwakili kwa mawakili wote wa Tanganyika wapatao 10,749 Na kwa kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu ni zaidi ya daftari la mawakili kwa sababu unabeba taarifa nyingi na muhimu zote za mawakili, kuanzia wakili alipozaliwa kwa maana ya cheti chake cha kuzaliwa, elimu zake zote, msingi, sekondari, vyuo alivyopita, ofisi yake anapopatikana, namba zake za mawasiliano na taarifa nyingi zote zinapatikana katika mfumo huu wa e-wakili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo wa e-wakili unatoa huduma mbalimbali, na kwa uchache naomba kwa kibali chako nizitaje huduma hizo ambazo si nyingine ni kupokea na kuchakata maombi ya uwakili kwa wale mawakili wapya wanaohitaji kufanya kazi ya uwakili. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema, mfumo huu unatunza kumbukumbu na takwimu mbalimbali za mawakili kwa makundi yao. Kuna mawakili ambao wanafanya kazi za uwakili kwa maana ya practicing advocate, lakini kuna wengine ambao kutokana na majukumu yao hawawezi kupractice, wao wanaitwa non-practicing advocates, na makundi mengine yote yana taarifa zinatunzwa kwenye mfumo. Lakini pia mfumo huu unaratibu vikao vya kupokea maombi na kupokelea mawakili, unahuisha leseni, unawezesha malipo ya ada za leseni za mawakili. Lakini pia ambacho ni kikubwa na mfumo huu umekuwa faida kwa jamii, unatambua uhalali wa leseni ya wakili. Kwa hiyo kwa kupitia mfumo huu wananchi mbalimbali wenye kuhitaji huduma za uwakili wameweza kuwatambua mawakili halali na wale ambao hawaruhusiwi kufanya kazi za uwakili, na imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Mahakama ya Tanzania na kwa wananchi kwa ujumla kuweza kuwatambua mawakili wanaostahili kufanya kazi za uwakili. Mheshimiwa mgeni rasmi, watumiaji wa mfumo huu ni wengi. Kwa uchache niwataje ni mawakili wote kama nilivyosema, waombaji wa uwakili, wananchi kwa ujumla, Baraza la Elimu ya Sheria, Ofisi ya Msajili wa Mahakama Kuu na wewe mwenyewe Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Mustafa Mohamed Siyani ni jaji kiongozi wa Tanzania. Yeye akaelezea umuhimu wa fahirisi ya sheria, yani index ya mwaka 1967 hadi 2006 na hasa itakavyosaidia ubora wa maamuzi.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, kama unavyofahamu, umuhimu wa machapisho ya majuzuu ya taarifa za sheria ulianza kuonekana tokea zama za ukoloni kabla ya uhuru wa nchi yetu, ambapo kuanzia mwaka 1921 hadi 66 kwa vipindi tofauti kulitolewa machapisho matatu yakifuatiwa na machapisho kadhaa yaliyorejewa kama High Court Digest, Law Report of Tanzania na baadaye Tanzania Law Reports kwa kipindi cha kuanzia mwaka 1967 hadi 2006. Ni bayana kwamba tangu chapisho la mwisho mwaka 2006 hadi leo hii takriban miaka 14 imepita pasipo uwepo wa majuzuu ya taarifa za mashauri. Ombwe hili, Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa kiasi fulani lilizibwa na machapisho yaliyotokana na jitihada zilizofanywa na wadau wetu mbalimbali ikiwemo Chama cha Mawakili Tanzania pamoja na kanzidata ya maamuzi ya mashauri yaliyopandishwa katika mfumo maarufu kama TanzLII. Hata hivyo, ni ukweli usiopingika kuwa tofauti na kanzidata tajwa hapo juu, majuzuu ya taarifa za sheria utakayoyazindua leo yamehaririwa na bodi maalum kwa kuzingatia ubora wa maamuzi. Hivyo, pamoja na uwepo wa kanzidata ya mahakama, machapisho ya majuzuu ya taarifa za sheria ni muhimu kuendelea kufanyika. Mheshimiwa Jaji Mkuu, uzinduzi wa majuzuu haya utakaofanyika leo hii unakwenda sambamba na uzinduzi wa faharisi ya sheria ndogo kuanzia mwaka 1961 hadi mwaka 2020. Lakini kwa upekee na kwa moyo wa dhati kabisa, na mimi nijiunge na wenzangu kukupongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa mchango wako mkubwa katika kufanikisha machapisho ya faharisi hizi. Utakumbuka Mwaka 2018 ulitoa faharisi ya sheria ndogo na sheria mama, Indexes of Principal and Subsidiary Legislations, kwa Mahakama ya Tanzania. Tangu kipindi hicho, ofisi ya mkurugenzi wa mashauri imekuwa ikiuisha taarifa husika mwaka hadi mwaka, ambapo mahakama sasa imefanikiwa kuchapisha nakala ngumu zilizouishwa hadi mwaka 2020. Mheshimiwa Jaji Mkuu, mbali na hayo niliyosema, tunao pia uzinduzi wa e-wakili, nao ni hatua nyingine ya maboresho kuelekea mahakama mtandao, huu ukiwa ni mwendelezo wa uboreshaji wa mfumo wa utambuzi wa usajili na mawakili wetu. Msajili wa Mahakama Kuu ametueleza na kutupitisha katika mfumo wenyewe, na mimi niseme tu tofauti na hapo awali ambapo kila kitu kilitunzwa kwenye vitabu mbalimbali, taarifa zote muhimu za mawakili sasa zinapatikana katika mfumo huu.
Katika uzinduzi wa uliofanyika hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma yeye akazungumzia maboresho ya sheria tangu mwaka 1963 hadi sasa ilivyotekelezwa, lakini huku akikumbusha wananchi umuhimu wa mapambano dhidi ya Uviko 19.
Viwanja hivi.
Nianze kuzungumzia tukio la kwanza kabisa kwa kumshukuru Mheshimiwa Jaji Jacob Mwambegele kwa kunialika kuzindua majuzuu ambayo yeye alikuwa ndio mwenyekiti wa kutayarisha hizo law reports ambazo zimesaidia sana kusogeza huduma ya sheria kwa wananchi. Vile vile kwa kunikaribisha katika uzinduzi wa index ya sheria za Tanzania kati ya mwaka 1961 na 2020 ambazo ni matunda ya maboresho yanayoendelea katika mahakama. Uzinduzi huu ni tukio muhimu sana katika utoaji haki kwa sababu wananchi wanahitaji taarifa kuhusu mashauri, kuhusu sheria, na taarifa nyingi zimefichwa katika maamuzi ya mahakama. Hivyo ni jambo ambalo ni la muhimu sana ambalo litafanyika siku ya leo tunapokuwa tunazindua hayo majuzuu. Tukumbuke mwaka 1993, wakati huo serikali ya Tanzania ilikuwa ikizungumzia maboresho ya sekta ya sheria. Ilimteua Jaji Mark Bomani marehemu kuongoza task force ambayo ilipendekeza maboresho katika sekta ya sheria, na alikuja na mapendekezo mengi sana ya kuboresha sekta ya sheria. Mapendekezo hayo ambayo mengi yanatekelezwa na mahakama kupitia programu za maboresho. Sasa sekta ya sheria tunafahamu hizo changamoto na tumekuwa katika hali ya kuyaboresha. Timu ya Jaji Bomani ilitaja mapungufu ambayo yanakabili sekta ya sheria, na pengine itakuwa ni vyema kama nikiyataja kama changamoto ambazo tunaendelea kukumbana nazo na kupambana nazo kila siku. Upungufu mkubwa wa majengo ulitajwa tangu mwaka 1993. Mahakama ya Tanzania inaendelea kukabiliana na changamoto hiyo. Uchakavu wa majengo na majengo kuwa machache. Hili ni changamoto ambalo tunaendelea nalo hadi leo. Ukosefu wa majuzuu yenye maamuzi ya mahakama au lack of law reports. Hili ni changamoto ambalo tunalitatua leo kwa kuweza kuwa na majuzuu. Alitaja vile vile changamoto ya maamuzi mengi ya Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani kutokupatikana kwa urahisi. Sio maamuzi yote yanawekwa katika majuzuu, lakini hayo maamuzi bado ni muhimu. Ufumbuzi umepatikana katika maktaba mtandao kwa sababu maamuzi yote hata yale ambayo hayako kwenye majuzuu yanapatikana katika mtandao wa mahakama wa TanzLII. Kwa hiyo tunatatua changamoto ambazo zimekuwa zikiorodheshwa kwa muda mrefu sana. Changamoto nyingine ambayo ilitajwa na tume ya Jaji Bomani ni waheshimiwa majaji na mahakimu kutokuwa na seti nzima za majuzuu yenye maamuzi na yenye sheria za Tanzania.
Sasa hizo seti zipo na zinapatikana kutoka katika mtandao na itarahisisha utendaji wao wa kazi wakiwa sehemu yoyote ya jamhuri yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia maboresho leo, tukumbuke kwamba haya maboresho hayakuanza leo. Hayakuanza tulivyoanza mpango mkakati wa mahakama, lakini tunatekeleza yale ambayo yalikuwa yameainishwa tangu miaka ya 70. Kwa hiyo sekta za sheria tukumbushane tu kwamba maboresho, changamoto tunazifahamu na tuanze kuzifufua na kuzitafutia ufumbuzi. Sasa pengine nizungumzie kidogo hamasa ya chanjo ya Uviko 19. Pengine mtashangaa kwa nini mahakama inahusika. Wengine wanaweza kusema hamna separation of powers hapa, independence of the judiciary. Nadhani katika swala la afya hatuna ujanja wa kukwepa kuelewa kinachotokea duniani. Na Disemba mwaka jana tulisherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, na tulijifunza kwamba ilimchukua Mwalimu Nyerere miaka 15 ili aweze kutafuta watumishi wa mahakama. Miaka 15. Sasa Uviko inaweza kusafisha watumishi waliopo katika muda mchache sana. Shughuli zetu kila siku tunakutana na watu, tunahudumia watu, tunatoa huduma kwa umma. Kwa hiyo tuko mstari wa mbele, na nashukuru kama wizara imetambua kwamba mahakama, watumishi wa mahakama wako katika mstari wa mbele, na ninaamini tumetikiswa sana ndani ya mahakama katika hili janga, na ndio maana tumeona upo umuhimu wa kulinda rasilimali yetu watu. Tuendelee kuhudumia kwa muda wa miaka mingi zaidi hadi Mungu atakavyotuchukua kwa njia ambazo sio kupitia majanga kama ya Uviko 19. Hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo tumeona hii wiki ya sheria, kwa sababu itagusa watu, kutakuwa na mkusanyiko ya watu. Ni muhimu vile vile watu wafahamu kwamba dunia tunayoishi ni dunia tofauti kabisa na dunia ambayo tumekuwa tukiizoea. Ni dunia ya utandawazi ambayo changamoto inaweza kutokea sehemu moja ya dunia, ndani ya sekunde chache hiyo changamoto ikawa imetufikia. Mheshimiwa Rais ndio kazi zake kila siku kutuongoza, kutuhamasisha, kututafutia ufumbuzi. Sasa huo ni mfano wa leadership ambao hiyo World Economic Forum inasema leadership ni jambo la msingi. Leadership ni jambo la msingi. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake, leadership yake, kuhakikisha kwamba tunavuka kwa usalama. Ningependa vile vile kushukuru sana leadership ya Wizara ya Afya. Sisi sote tunategemea miongozo ya Wizara ya Afya kwenye swala la magonjwa, milipuko. Hamna supremacy ya judiciary. Tunafata wote miongozo inayotolewa na Wizara ya Afya. Sasa pengine nimalizie kwa kueleza mahakama ilifanya nini mara baada ya janga hili kujitokeza. Kwanza tulikuwa tunategemea miongozo kutoka Wizara ya Afya. Tulikuwa tunategemea na kufuata miongozo yote ambayo Wizara ya Afya ilikuwa ikitoa, kwa sababu Wizara ya Afya ndio leader katika masuala haya, na tunashukuru kwamba wametusaidia sana. Na kulikuwa kuna majadiliano mwanzoni mwa mwaka jana, mwaka juzi, wakati Uviko ilivyokuwa ikipamba duniani, kuna baadhi yetu tulidhani Wengine wakasema kwa nini mahakama tusifunge? Wengine wakasema tufunge kwa wiki mbili. Sasa tukawa tunaulizana, baada ya wiki mbili uviko itakuwa imeondoka? Kwa hiyo tuna sisi ndani ya mahakama tulikuwa tuna majadiliano marefu na tukakubaliana kwamba ili mradi Wizara ya Afya imeshatupa maelekezo na wao ndio supreme katika masuala ya afya, sisi tuwafate. Tuliongeza matumizi ya TEHAMA, na nadhani katika majanga yajayo ukombozi wetu ni TEHAMA, teknolojia. Teknolojia ndiyo jibu ya changamoto zozote ambazo zitakuja. Nimalize kwa kuwashukuru sana sana Wizara ya Afya na waandalizi wa shughuli hizi zote, na Mungu awabariki na tuendelee kujikinga. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, baada ya kusema hayo, hatua inayofuata sasa nitaomba wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kutusogezea meza yetu hapo mbele, tayari kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa majuzuu. Mheshimiwa anakata sasa hiyo kuashiria uzinduzi wa majuzuu hayo pamoja na fahirisi hiyo. Asante sana Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa. Baada ya hapo tachukua nakala hizo pia aweze kukata utepe huo. Aweze kukata utepe huo. Hizo ni juzuu hizo kwa maana ya Law Reports, Tanzania Law Reports. Halafu baada ya hapo tukusumbua tena Mheshimiwa ufuate sasa hizo faharisi kwa maana ya index. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa. Ni nzito kidogo so. Asante sana. Asante sana, asante sana. Yes, naona unainua kuonyesha kwamba utepe umekatwa. Asante sana. Makofi tafadhali. Asante sana, asante sana. Asante sana. Alafu tena tutakata hii. Hizi ni orodha ya majuzuu Tanzania Law Reports. Hizo ni majuzuu kwa maana ya Tanzania Law Reports. Asante sana. Bila shaka mmepata picha nzuri kabisa. Tunaambiwa kwamba ndani kuna maandishi kama mnavyoona. Kuna uhifadhi wa maamuzi mbalimbali. Baada ya hapo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, nitaomba sasa niwasumbue wafuatao ili waweze kufika mbele yako kwa ajili ya kupata nakala kama ambavyo zimeandaliwa. Asante, asante, asante sana. Asante sana Mheshimiwa. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa. Asante. Karibu sana. Asante sana. Asante. Karibu sana. Karibu sana.
Mfumo wa e-wakili unazinduliwa leo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2022, nawe Mheshimiwa Profesa Ibrahimu Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi tafadhali.
Kinachoendelea hivi sasa, hili ni banda ambalo linatumika kutoa huduma za chanjo kwa wananchi ambao wako tayari na hasa wale watumishi wa mahakama. Hili ni eneo ambalo pia mgeni rasmi Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma ameweza kufika hapa pamoja na viongozi mbalimbali ambao ameweza kuandamana nao, na kinachofanyika hivi sasa ni miongoni mwa watumishi wa mahakama akipewa huduma hiyo ya chanjo ya Uviko 19 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anajilinda ama anakuwa kiongozi katika mapambano dhidi ya janga hili ambalo pia inaelezwa kwamba watumishi wa mahakama wanakutana na wananchi wanapokuwa katika shughuli zao za utoaji huduma za kisheria. Mtumishi wa kwanza aliyejitokeza hapa mkoani Dodoma kuweza kupata huduma ya chanjo inayoratibiwa na Wizara ya Afya, lakini pamoja na mahakama ambayo pia inaunga mkono chanjo hiyo ni Musa Kazmir Sharif. Yeye ameweza kuwa mtumishi wa kwanza. Nini kimekugusa?
Kilichonigusa kusema kweli kutokana na hali jinsi inavyoendelea, kwa sababu kila siku matukio kila siku yanatokea kwamba mara kuna COVID hiki, mara kuna COVID hii, kuna COVID hii. Kwa hiyo nimeona bora leo nijitokeze ili niweze kuchanja, na bahati nzuri nimechanja chanjo ya JJ au Johnson kama wanavyoita wenyewe. Lakini nilichelea kuchanja kwa sababu ya mambo mbalimbali na hamasa mbalimbali za watu, wanasema labda utakuwa hivi au utakuwa vile, ukiacha utaathirika, itakuletea shida. Basi haya yalituogopesha. Lakini baada ya kutafakari kwa kina sana na kuangalia marafiki zangu wote, jamaa zangu wa karibu karibu wote wamechanja na hawakupata madhara yoyote. Kwa hiyo na mimi leo nimeona bora nijitokeze katika hafla hii niweze kupata hii chanjo ili kujikinga na hii COVID. Lakini pia na familia yangu nitaihamasisha, nitakwenda nao pale kwenye kituo kwenda wakachanje wote.
Kinachoendelea hivi sasa ni kuhitimishwa kwa shughuli za leo katika siku hii ya pili kwa mgeni rasmi Profesa Ibrahim Hamis Juma kuweza kuondoka katika viunga hivi vya viwanja vya Nyerere Square. Na hivi sasa ina maana kwamba shughuli za leo katika siku hii ya pili zitakuwa ndio zimekamilika katika siku hii ya pili ya maadhimisho ya wiki ya sheria kuelekea siku ya sheria nchini Februari mosi mwaka huu 2022. Safari ya kuondoka katika viwanja hivi vya Nyerere Square kwa mgeni rasmi ndio inaashiria basi kwamba shughuli za leo zimeweza kukamilika. Pengine mengine sasa ni wiki hii yatakuwa yakiendelea hapa katika viwanja vya Nyerere Square, ikiwemo wananchi mbalimbali, ukiacha watumishi wa mahakama, wananchi kuja kupata maelezo mbalimbali hasa ya elimu katika sekta hii ya sheria.